Awali ya yote, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima, na mpaka leo tunafanya kikao hichi cha uzinduzi na BNC kutoa tamko rasmi la kwenda kuanza kutoa elimu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa wananchi wa Tanzania wenzangu, Mheshimiwa wanahabari, Mheshimiwa wajumbe mlioko hapa wa BNC Foundation. BNC Foundation ni asasi isiyokuwa ya kiserikali, ni azaki ya kiraia iliyosajiliwa kisheria Tanzania kwa misingi ya kisheria. Dira yake ni amani, umoja na mshikamano na mwafaka wa kitaifa kama lilivyo jina lake. Dhima yake ni kutoa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii kama vile mazingira, afya, ujasiriamali, uzalendo na elimu ya uraia. Maeneo haya yamebeba nyanja nyingi kwa ujumla wake. Ni kwa wananchi wote wa Tanzania, haijihusishi na siasa, dini, kabila, rangi, jinsia, ukanda na unyanyasaji wa kijinsia, ingawa wanachama wake wana imani zao, wana dini zao, wana vyama vyao vya siasa, wana jinsia zao na wana makabila yao na wana kanda wanazotoka tofauti. Ni asasi ya Watanzania wote. Lengo lake kwa mwaka 2024 toka Januari mpaka Disemba 2024 ilikuwa elimu ya mazingira, na tumefanikiwa mpaka kupatiwa cheti cha shukrani ya utunzaji wa mazingira na halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mbili, kutoa elimu ya uraia juu ya wananchi kutambua sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hivi leo tunaanza kutekeleza kwa mujibu wa ratiba ya TAMISEMI kutoa elimu hii kwa nchi nzima, kwa viongozi na wanachama wetu kusafiri kwa kazi hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024, ikiwa na kuhamasisha mambo muhimu yafuatayo. Moja, wananchi kujiorodhesha katika daftari la wapiga kura na mpiga kura. Timu hii itakwenda kuhamasisha pale ambapo daftari bado halijapita kuandikishwa. Kwa hiyo itahamasisha wananchi wa Tanzania kujiandikisha katika daftari la wapiga kura nchi nzima. Lakini mbili, itahamasisha wananchi kwenda kujiandikisha katika kujiorodhesha katika kitabu cha wakazi wa mtaa ama kijiji ama kitongoji husika. Lakini mbili, tarehe 20-26 Novemba, kipindi cha kampeni, wananchi kusikiliza, itahamasisha kusikiliza wagombea wakijinadi na kuomba kura tarehe 27 Novemba ndio siku ya kupiga kura. Kwa hiyo timu hii ya BNC Foundation kwa pamoja itakwenda kuhamasisha Watanzania wa kusikiliza, ama wale wanaotaka kujitokeza kugombea wajitokeze, ikiwa ni vijana fresh from school wanakwenda kushika nafasi hizi, umeona, ikiwa ni kina mama ambao kwa sehemu kubwa sasa kina mama wamekuwa ni changamoto, wamekuwa na matokeo mazuri ya kugombea nafasi hizi, wana fursa. Mpaka Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amekidhi matakwa ya wanawake kuonesha kwamba wanayo fursa ya kugombea nafasi hizi. Kwa hiyo BNC Foundation itakwenda kutoa elimu mona kwa raia kuchangamkia fursa ambazo zitatokea kwenye serikali ya mtaa. Lakini mwisho, leo BNC Foundation inatoa tamko rasmi la kushiriki kutoa elimu ya uraia juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa nchi nzima. Imejipanga kila kanda kwa kanda sita ilizojiwekea utaratibu. Ufafanuzi na zoezi zima utatolewa na katibu mkuu wa BNC Foundation. Tunaomba ushirikiano wa karibu kwa viongozi wa serikali kwa ngazi zote kuanzia vitongoji, vijiji, mitaa, kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla, na wananchi wote popote timu ya BNC Foundation itakapokuwa, ipokelewe, isikilizwe, itoe elimu inayotoa ili uchaguzi huu uwe wa haki, huru, amani, umoja na mshikamano, ambayo ndio dira yetu na tunu ya Watanzania chini ya msingi wa falsafa ya mfumo wa 4Rs ambao aliziasisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Tanzania. Mheshimiwa Watanzania wenzangu, katika kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya katika nchi yetu, katika taifa letu, hamnapo kama suala zima la kuleta amani, umoja na mshikamano, na akaweka misingi amani hii na umoja na mshikamano wetu, akawekea misingi imara ya 4Rs kwamba lazima tuwe na maridhiano, turidhiane basi, tuchukuliane, umeona, tuwe na ustahamilivu, umeona, tustahamiliane, umeona, lakini pia tuwe na mageuzi. Kila pale inapotokea jambo ambalo limepitwa na wakati, tuliache, twende katika mabadiliko, twende katika mageuzi mapya, umeona. Lakini pia akaweka ujenzi mpya. Kila jambo linapokuja, basi tuwe na jambo tunalijenga na tunalekea misingi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, Rais Samia ni kipenzi cha Watanzania. Tumuenzi kwa yale ambayo ameyafanya. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tunaamini BNC Foundation kwa nia njema aliyokuwa nayo rais wetu na kwa nia njema aliyokuwa nayo waziri wa TAMISEMI na wizara yenyewe ya TAMISEMI, ni uchaguzi ambao utafanyika kuwa huru na wa haki, na kila Mtanzania atapata fursa ya kuchaguliwa ama kuchagua kiongozi anayeona anafaa kuongoza kwa maendeleo. Si tusichague bora viongozi, tuchague viongozi bora kwa maendeleo, aidha ya mitaa yetu, aidha ya vijiji vyetu, aidha ya vitongoji vyetu. Chonde chonde wa Tanzania, BNC na kuomba usichague kwa utashi wa kumpenda mtu kwa sura yake nzuri. Kama unampenda mtu kwa sura yake nzuri, mchukue nyumbani kwako, kampikie chai, umpatie na chapati. Lakini kama unapenda maendeleo ya kijiji, unapenda maendeleo ya kitongoji, unapenda maendeleo ya mtaa, mchague mtu kwa sifa ya ujenzi wa maendeleo ya mtaa. Asanteni.